103.3 CFM Dodoma.
Ama bora kufa.
Bora kufa.
Kufa napo kipengele.
Nimekuuliza jibu, kipengele sio jibu lake.
Antaangalia.
Hakuna jibu la kuangalia. Yaani hapa majibu ni nitarudi ama bora kufa. Majibu ndio
Bora kufa.
Baba nakuuliza mara ya pili, utarudi kwa ex wako ama bora kufa?
Wewe unataka kuniingiza mtegoni mara ya pili vipi? Umeuliza mara moja nishakujibu.
Jibu.
Unataka uulize.
Jibu tena.
Nijibu tena vipi nishajibu?
Utarudi kwa ex wako ama bora kufa?
Nilishakujibu, hujasikia?
Jibu lako sijalisikia.
Wasikilizaji watakwambia. Msikilizaji atatuma message atakwambia nimejibu vipi.
Rudia. Toto Badi Mario anakuambia DX inatufikisha time hapa saa 5 kasoro dakika 15. Tumekwambia tupo ndani ya nyumba yako hapo. Tunaangalia mengi ambayo pia yanaendelea hapo ndani kwako, yapo mengi sana ambayo tunataka kuyajua nyie, acha kabisa.
Ndio.
Sasa kutolewa baru kwenye nyumba za watu huko, acha tu. Utafanyaje tena ndugu yangu?
Zu bwana, michango imekuwa shida sana kwenye nyumba ambazo zizi za jumuiya sana sana.
Michango hiyo unaizungumziaje?
Tunaweza tukasema hivyo. Michango imekuwa mingi sana kwa baadhi ya wenye nyumba, iwe mama iwe baba. Kuna vile vitu ambavyo unaweza ukatoa, kwa mfano maji, umeme, unajua zile kodi ya nyumba lazima utoe.
Umeme, kodi ya nyumba lazima utoe. Yes.
Lakini kuna hivi vimichango Zuhura, nyumba imelika na chumvi. Ukuta umelika, mnaambiwa mchange 5,000 tumuite fundi.
Namba mtoe mchango.
Kweli? Baraza imechakaa.
Hilo si jukumu lake mwenyewe kweli.
Mnaambiwa mchange jamani 3,000 tumuite fundi.
Sisi. Bado kuna michango ya taka.
Michango ya taka.
Bwana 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 bwana.
Choo kimejaa, unaenda kuwachangisha watu.
Uko karo tu likinanili kizibuka uko tayari.
Unaenda kumchangisha mtu na watu wanasahau Zuu.
Namba mchange.
Watu wanasahau, unajua nyumba ya kupanga ni kama daladala tu. Yaani kwamba utapanda, utalipa nauli, ukifika eneo lako la kushuka utashuka.
Unashuka. Anapanda mwingine tena.
Anapanda mwingine. Sijui umeelewa? Na ikipitia sheli, konda akianza kuwachangisha bukubuku za mafuta mtamshangaa sana. Nauli zinafanya kazi gani?
Kwa hiyo nataka kuniambia hapa swala lako ni kwamba hata kwenye ile michango kwamba zile nini, kwamba zile kodi ambazo tunakuwa tunatoa zitumike zile zile.
Sasa tunalipa kwa ajili gani?
Yaani kwamba zitumike zile zile, habari ya kuja kutuchangisha changisha tena sijui choo kimeziba huko mwanze kuchangisha changishanga sijui 1500 katoa sijui 2000 3000 na hivi na hivi.
Na ndio
Michango inakuwa mingi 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 mingi, mambo mengi sana.
Michango ya ajabu ajabu mingi mingi sana hapa katikati. Sasa maana ya kazi ya kodi ndio hiyo Zuhura. Kwamba madogo madogo ambayo sisi hatuhusiki, wewe kama mwenye nyumba tufanyie.
Hapa leo ndo nimeelewa. Lakini kuna vitu vingine mobaba, sasa mtu zingine kodi umeshampa kashafanya matumizi yake.
Tufanyie.
Na mkiangalia kwenye nyie ndo ambao mnaishi mule ndani, umenielewa? Nyie ndo ambao mnaishi mule ndani, labda tatizo limetokea, tuseme mfano choo kimeziba na kashatumia pesa, mtasema kwamba tulikupa kodi ya nyumba, kwa hiyo tunakaa tusubiri, mtakuwa mwinginye chooni. Mtakuwa mnafanya nini?
Sisi sawa tutaingia.
Mwisho wa siku si ndio ile inabidi mchange, hakuna jinsi.
Tunachanga vipi Zuhura wakati tushakupa kodi?
Hakuna namna. Na ndo nakwambia ameshaitumia, sasa mnafanya nini?
Wakati anajenga choo si hatukuwepo. Si tumeelewa Zuhura? Cause yeye ilikuwa ni wakati wake. Sasa sisi swala la pesa kala. Mbona sisi tukishindwa kulipa kodi hatuelewi? Wakati sisi tunakwama kulipa kodi Zuhura hatuelewi. Nataka kodi yangu lazima tulipe.
Lazima ulipe.
Kwa nini kwenye kwetu sisi?
Hata kama kidogo miezi itanani utaweza kumomba mwezi huu na mwezi ujao labda naomba univumilie, lakini lazima utakuja kuitoa. Sio kwamba utaacha kabisa, la kuitoa lazima.
Utakuja kuitoa. Kwa na yeye wakati anatuambia mwezi ujao, lakini sisi choo aturekebishie.
Shida ni kwamba vimichango vimekuwa vimezidi sana kwenye hizi nyumba zetu.
Vimekuwa vingi sana Zuhura kwenye nyumba za kupanga.
Kuna michango mingi sana, na michango hii ni kwamba sio kwamba inaletwa na sisi ambao tumepanga, ama ni michango inaletwa na sisi wenye nyumba, si ndivyo?
Wenye nyumba ndo tatizo.
Wenye nyumba ndio ambao michango inakuja inaletwa hapo hapo. Sasa shida ni nini? Kuna vitu vingine ambavyo inatakiwa vinasovika na mwenye nyumba, mnamaliza wenyewe kuliko kwenda kupeleka michango kwa wapangaji labda hiki hivi. Unajua kuna wengine mpaka mnatoa 500 500.
Sasa kumbe vipi?
Kuna mtu mwingine atoi fagio tu pale, hata fagio likisha inabidi mchangishane.
Atoe. Mchangishane.
Fagio ambalo linauza sijui 1000 sijui 2000, mchangishane.
Mnachangishana.
Kama mtu mko watu 10 tena ndio muende 200 200 tena.
100 100, 200 200.
Wewe nimekupa 500 yangu hapo, nataka 300.
Mnachangishana.
Tena mtu anaisimamia kabisa, anaisubiri.
Ndio.
Sasa unajua kuna vitu vingine sometimes unachukua maamuzi wewe mwenyewe.
Au hata koki za bomba Zu.
Lazima mchangishane.
Watu wanachangishana.
Mtu anakwambia wewe mimi ninunue, lazima mchangishane. Au lazima mtu kununua mwenyewe.
Mchangishane. Ndio.
Kwa hiyo vitu vinakuwa vingi sana kiukweli. Sijui wewe ambao mwenzetu ambako kwako unapoishi vipi? Vimichango michango vipo ama vinamalizwa na mwenye nyumba?
Vya ajabu ajabu.
Nyumba ya jala anasingizia.
Mobaba anasema vimichango vya ajabu, anasema michango ya ajabu. Vipi, kuna michango huko kwako ama inamalizwa na mwenye nyumba mwenyewe? Tuambie hapa, alafu sisi tutakuja kupita na ujumbe wako, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, kote kwa kama CFM Tanzania, 0739 103 300, alafu tutakuja kusoma ujumbe wako hapa. Kama upo tuambie michango ipi ambayo huwa inakukera kwenye nyumba ambayo unaishi, michango ipi ambayo haishi kila inapoitwa leo, kila siku michango, kila siku michango, ipi ambayo inakuudhi ila inabidi utoe, utafanya nini?
Kila siku michango.
Na ndipo ambapo unaishi, hauna jinsi, unatoa kwa kulalamika, unatoa huku moyo unasononeka, unanungunika, kama baba anavyosema koki, mnatakiwa mtoe wote michango.
Mtoe.
Lakini kuna wakati mwingine mtu unaweza ukajitoa tu, sio lazima nani,
Ndio maana nasema ndo kwa nini mtu asijitoe yeye kama mwenye nyumba Zura.
sio lazima mwenye nyumba atoe, mpangaji mmoja jitoe basi, afu ikija kuharibika tena aje kujitoa mwingine. Hapo sasa ndo utata unapoanzaga.
Hapo kwenye kujitoa. Nimejitoa mimi aje kujitoa mwingine? Hapo pakubwa hapo Zura.
Mtu mwingine anaweza kujibu suli ama ujitoe wewe, si una hela?
Hapo tutakaa sana.
Mimi sina hela eti. Maana unaweza kaeleza mbona mimi nilitengeneza, mbona mimi nilitafundi akazibua kichoo kilivyoziba kipindi kile. Wewe mwenye hela ndio ulizibua. Sisi sasa hivi tunachojua tunachanga michango na wewe toa.
103.3 CFM Dodoma.